Vipi mambo vipi wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri sana kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnafanya. Moja kati ya kitu ambacho huko kwenye mitandao ya kijamii kimegeuka hot topic ni vile ambavyo Rayvanny ameanza kumuonyesha mahaba ya dhati baby mama wake bibie Fahyma, ambaye mwanzo bana hawakutaka kuonyesha kwamba wapo pamoja, wamerudiana, wanapendana, wanatakana na nini na nini. Saizi design fulani kama Rayvanny kachoka yale mambo ya kumficha ficha Fahyma na amemfollow tena kwa mara nyingine, huku watu wakidai anayeumia ni bibie Paula ambaye kwa sasa anaonekana kuwa so happy na mahusiano ambayo yapo kati ya mama yake na Harmonize. Lakini pia kuna vitu ambavyo vimeendelea kuwachanganya wabongo, kwa sababu tunajua recently kulikuwepo na vumi ambazo zilivuma kinomanoma kwa social media, ikidaiwa kwamba tayari Paula karudi kwa Rayvanny, na Paula alianza ku show off akiposti viposti posti fulani hivi vya kurusha roho, na watu wengi wakaanza kudai anamrusha roho Fahyma. Lakini pia leo kitendo cha Rayvanny kumfollow bibie Fahyma ghafla ghafla kama unavyojionea hapo, kila mmoja akafollow mwenzie, kikafanya watu waseme huenda kimeumana tena kwa mara nyingine kwa sababu tu ya penzi la Harmonize na Kajala ambao kwa hivi sasa wanaonekana kupendana sana, huku wakionyeshana mahaba ya dhati ambayo ameendelea kuwafanya watu wahoji na kuongea vitu tofauti tofauti kwa social media. Lakini pia hiki kitendo kimeendelea kufanya na kuibua maswali mengi kwa social media, kwa sababu pia Paula design fulani kama ameshindwa kukubali hili ambalo limeendelea kuonekana kwa Rayvanny na Fahyma, na ameanza kurusha madongo sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story. Amekuwa na madongo ya hapa na pale, mara akimwambia Rayvanny anataka kushindana na Harmonize, huku akimwambia huwezi kushindana na baba. So mwanzo Harmonize alikuwa akimuita mjomba fulani hivi, lakini saizi amekili ni baba yake na amemchana Rayvanny akimwambia hawezi kabisa kushindana na baba yake kwa sababu jeshi ni moja tu na hakuna mwinginewe. So ukiona hivi jua kimeumana kinoma noma. Lakini pia kama unamfuatilia vizuri Rayvanny utakumbuka aliwahi kuachia kionjo cha ngoma, na hiyo ngoma alidai anamchana ukweli Paula, kwa sababu kwenye hiyo ngoma alifunguka ya uwazi kabisa, akaelezea kwamba kilichomsibu, kilichomfanya akachana na Paula ni vile ambavyo Paula aliendelea kuentertain maadui zake. So aliyafunguka mengi sana. Nilishakusogezea hiyo story ya hiyo ngoma, na kama umekuwa hapa na mimi kwa muda mrefu, hiyo ngoma utakuwa uliwahi kuisikia, na labda kwa faida tu ambao hawakuisikia hiyo ngoma, naomba nikuonjeshe kionjo.
Niache, niache mwana wa mwenzako, kwani nilikupenda kwa dhati, nikaapa sikuachi, mtoto ulo smart, penzi lisona bahati limefika tamati, sana hesabu mabati, maadui kindakindaki, umewapa nafasi, umewapa nafasi sawa na nidhi yake. Upendo umekaangwa chapati, ushaunguza basi, kuwa naye sitaki, niache.
Yes, as you heard, hiyo ni ngoma ambayo Rayvanny aliachia kionjo tu miezi kama miwili iliyopita hivi, na ilikuwa dedication kwake Paula. Kipindi hiko Paula ndo kwa mara ya kwanza sasa kaonekana kwenye ile engagement party ya mama yake. Alivyohudhuria tu Rayvanny akaachia hiyo ngoma kama kionjo, lakini baadaye zikasikika story kwamba wamereconcile, mambo yamekaa sawa na Rayvanny pamoja na Paula wamerudiana, wamenaswa kwenye magari, video zao zipo na nini na nini. Lakini saizi ghafla ghafla tu tunaona Rayvanny anamfollow Fahyma, lakini pia Fahyma anamfollow back Rayvanny, alafu mambo yanakuwa mazuri sana. Huko pia upande wa pili bibi ya Paula akitupa madongo ya hapa na pale kwenda kwa Rayvanny akimwambia hawezi kamwe kushindana na Harmonize kwa sababu Harmonize anamzidi kila kitu. Sasa hili dongo limewashangaza watu wengi kwa sababu imekuwa ghafla sana na ni vitu ambavyo watu wengi hawakuvitarajia. So maneno kwenye mitandao ya kijamii yameibuka kwa wingi sana, huku pia zikisikika story mob kwenye kila kitu ambacho kinaendelea, lakini wengi wao wakidai yote tu ni kwa sababu Fahyma amekuwa followed na Rayvanny na so design fulani kama bibi Paula amepanic hivi, na ndio maana anayafunguka yote ambayo ameendelea kuyafunguka kwa hivi sasa kwa social media. Ukiacha hivyo, pia Paula kupitia ukurasa wake wa Snapchat amekuwa na kawaida ya kutupa madongo sana, mara akimwambia Rayvanny akimchana kwamba anapenda sana kuwagonganisha, anawafanya kama wote anawapenda, alafu design fulani kama wote anawatumia hivi. So amekuwa na kawaida ya kutupatupa sana madongo kwa sababu design fulani amekuwa kama hamuelewi Rayvanny na vituko vyake, lakini pia wengine wameendelea kudai anampenda sana Rayvanny licha ya kuwepo kwa vitu vingi behind the scene ambavyo vimekuwa vikiendelea na kusababisha vijistori vya hapa na pale ambavyo muda mwingi vimekuwa vikipelekea mambo mengi sana kusemwa, huko pia vingine vingi vikiendelea kuibuka na kufanya vitu vizidi kuwa vingi, japokuwa muda ndio umekuwa kama hautoshi fulani hivi. Sasa kutokana na hizi drama drama ambazo zinaendelea kwa social media, kuna mengi ambayo yameendelea kusikika, lakini pia kila mmoja amekuwa hayafunguki, amekuwa ni mwendo wa mafumbo, huyu anamfumbia huyu, yule anamfumbia huyu. Lakini pia recently Bibi Fahyma ameonekana kuwa so happy na kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake, huku akiendelea kudai anapata raha na kufurahia maisha kinoma noma kwa sababu aliye naye amemhakikishia kwamba yuko peke yake. Sasa all this time utaweza kugundua kwamba Paula amekuwa akitumika sana na Rayvanny, lakini pia design fulani kama Paula anaanza kugutuka hivi na anagoma kutumika, na that's why pia mambo yameendelea kubadilika rangi na vitu vimezidi kuwa vingi baina yao, huku pia wengine wakisema Paula hata angeweza kupinga vipi asingepinga kwa muda mrefu, kwa sababu after all yule ni mama yake na Harmonize ndo kashapendwa na mama yake, ukizingatia pia Harmonize amefanya vitu vingi sana kwa Paula, so moja kwa moja ilikuwa ni lazima areconcile na Harmonize na kusaidi naye na kuachana na Rayvanny for God. Na hii tunaweza kusema ni ishara kwamba penzi la Paula na Rayvanny halipo tena na halitokaa litokee, japokuwa pia juzi kati kwenye interview aliyofanya Harmonize, I'm sorry, Rayvanny alifunguka na kueleza kwamba hataki kumzungumzia Paula wala Fahyma. So design fulani yeye kama bado yupo njia panda, lakini kwa baby mamas wake ama warembo wake design fulani kama mmoja ameanza kuchoka hivi ambaye ni Paula na anaachia ngazi. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia nakuhakikishia tu mpenzi mtizamaji, nikijua kuna lolote jipya limetokea, kwa uhakika kabisa sito hesitate kurejea hapa na hakikisha na kujuza pia wewe ambao unatakiwa kujua ukikijua. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji, so chengine bali tu niwe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua fika kabisa ndipo tutafanya hivyo, mimi nitakusifia kwamba umetisha sana. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu sahau. Tunatakiwa tena kukutana wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.